Alright guys, welcome back. Let's what happening between our borders in counties and countries. Okay, today the country witnessed a very huge protest, and as the protest began very early in the morning, it was peaceful, but later during the day, everything turns upside down. Right from 21 counties, there was protest right from Mombasa to Bungoma. And there's something funny that happened that maandamano. There's an old mzee wamemuita Gen Z, Musa wa Gen Z. As you see in this
Nasema Ruto aende nyumbani akachunge ng'ombe. Ruto aende nyumbani akachunge ng'ombe. Akachunge ng'ombe. Amekula ng'ombe ya nchi. Nyumbani. Ndio tumekwisha. Aende nyumbani akachunge ng'ombe yake huko.
Amani, amani, hapa ni amani.
Aende nyumbani. Tuacho na amani.
Mzee amesema amani, amani.
Amani, amani. Amani ya kutoka mbinguni.
statues that normally be in Uhuru Garden, Uhuru Park. But this now, this statue zimetolewa kule Uhuru Park zikaletwa in Kenyatta Avenue. So nashangaa how can Gen Z managed to wakabeba all this, like kuna farasi kule, statue of farasi, statue of ndovu, zote zimebebwa mpaka ziko pale Uhuru, ziko Kenyatta Avenue, as you see this in this clip. In case you are watching Imboko Network for the first time, click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Okay, then as the maandamano was moving on, their main target was to occupy State House. But we realized that there's a new way on in which government wamekam nayo. They were barricaded, sijui ni kufanya the electric fence zilikuwa zimewekwa all the way from the parliament way, and njia zote zenye zina lead to State House. Yani Gen Z, they make government to panic in a manner that they were not even in their own to how to manage this protest. And the protest was very, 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 very Kalonzo Musyoka together with the former Chief Justice Maraga, and we have some of the other politicians that joins Gen Z on their protest. Babu Owino was one of them, as you see in this clip. And it was kitu saa sita hapo, CA, those regulatory of the communication, produce a press issue statement that ban all local TV station to broadcast live maandamano. And when the press releases their presses, we have a Standard Media Group ignored that statement, of which they were saying no protest. Mzee Raila Amolo Odinga together with the William Samoei Ruto, now they decided that they find wakatafuta place watajificha so that they cannot face these demos. Now the place walienda ni kule Kilifi. They were burying the father of the Kilifi governor Mung'aro. So that and in that there in Kilifi, whereby tukaona sasa Ruto is just said that he will not allow maandamano ya fujo, as you see.
Zetu. Mbali na tofauti tulizonazo za kisiasa, mbali na mirengo ya hapa na pale, mimi nataka niwaulize Wakenya tuhakikishe ya kwamba tunalenga mipango ambayo itabadilisha maisha ya wananchi wa Kenya. Tujenge barabara, tuzalishe uchumi. Tushughulike na kilimo, tuhakikishe ya kwamba tunaondoa njaa. Tupange nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya. Tuhakikishe ya kwamba kuna matibabu katika mahospitali yetu. Hiyo ndio ya muhimu, sio kiongozi gani apate nini Sehemu gani wapate nini. Ya muhimu ni umoja wetu na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, nitakaa hapo. We must remain focused in making sure that we do the things that will transform our nation. And therefore I want to ask fellow citizens, we may be of different opinions, we may have different strategies, but we must have a nation first. And secondly, we must be united as a nation so that we can build this nation together. And we must concentrate on the transformation of Kenya. Transform our agriculture for food security. Transform our housing program to create jobs. Transform our universal health coverage to create opportunities for every Kenyan to be treated in a fair and dignified manner, and to move this country forward together. On that, I am all in, and I will make sure that we transform our nation. Nawauliza, hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano, pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya.
If you are watching Imboko Network in any other social media platform, what you can do, go to YouTube, search for Imboko Network TV, then subscribe to that channel. That's the only way that you will support this channel. Thank you.